Kuambia hapo awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambapo nitakusomea vichwa vya magazeti ambayo vichwa ambavyo vimepewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti husika. Naanza na gazeti la gwiji la habari Tanzania, Habari Leo. Misri yaleta neema ya viwanda nchini. Naam. Habari picha, Rais John Magufuli akizungumza na mgeni wake Rais wa Misri Jenerali Abdel Fattah al-Sisi mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam hapo jana. Majaliwa atoa maagizo mazito. Huku chini kuna habari nyingine inasema Patel Esther Sumaye wanyang'anywa mashamba. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika Misri kuwekeza miradi mikubwa ya kibiashara, itajenga kiwanda cha nyama na dawa kuiwezesha Muhimbili kufanya upasuaji wa figo nchini. Haya, Kibiti sasa shwari ni kauli ya jeshi la polisi nchini na mkuu wake hapa IGP Sirro, picha yake inaonekana. Acheni kuajiri watoto kwenye mashamba ya tumbaku ni maagizo yake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Majira linaandika mzungu azua taharuki kortini, atuhumiwa kuishi nchini kinyume cha sheria, arusha mateke ngumi, waandishi wanusurika. Tanzania yapokea neema kutoka Misri. Haya, wauza pombe za viroba wabanwa. Jamhuri linaandika mauaji mapya, walinzi wawindwa wauawa wakaushwa damu. Inaonekana picha ya mkuu wa mkoa wa Geita hapa Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kiunga na mkuu wa polisi ya jeshi hilo Geita Mponjoli Mwabulambo. Haya, mhandisi amtapeli baba mzazi. Lakini pale juu kuna habari Lowassa amnyoosha Raila Odinga Kenya. Mwelekeo linaandika waliomkaidi JPM kufyekwa, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Haya, Kenya hali tete, siku 15 za makinikia, siri nzito. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika Makonda anaswa tena. Haya, Magufuli anyakua shamba jingine la Frederick Sumaye. Haya, Wakenya wapuuza wito wa Odinga. Fikra ya kinifu Mtanzania. Uchunguzi mpya wa baini Makonda kuvamia Clouds, ndio linavyoandika gazeti hilo. Timu ya uchunguzi ya baraza la habari yataka awaombe radhi wa Tanzania. Maji ziwa Victoria, ngoma nzito kwa JPM, rais wa Misri. Daily News yenyewe linaandika Tanzania Misri zajadili maeneo muhimu ya ushirikiano. Linaandika gazeti hili yamo kufufua mazungumzo ya mto Nile, hospitali ya taifa ya Muhimbili na uwekezaji. Haya, wingu la funguka, mvua ya nyesha, rais wa Misri akiwasili jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo ni habari za michezo. Uwanja mkuu wa michezo mji mkuu Dodoma sasa ni dhahiri. Hii ni kufuatia kuwasili wataalamu toka Moroko. Kama unakumbuka, hiyo ilikuwa ni ahadi ya mfalme sita wa Moroko alipokuwa nchini katika ziara ya kikazi mwezi Aprili mwaka huu. Haya, Samatta afanya kweli Ubelgiji atupa mbili wakati timu yake ya Genk ikizamisha Royal Antwerp mabao 5-3, lakini pia ametengeneza ama ameshiriki kutengeneza mabao mengine mawili kati ya hayo matano. Mtanzania Shishimbi atua Pemba kuiwahi Simba. Haya, Umog aongeza dozi Simba kisa Yanga. Tanzania Daima, Shujaa Simbu kutua leo, Yanga ukuta nyanya, Simba washambuliaji butu. Haya, michezo Mwelekeo linaandika ni TFF mpya, mtazamo mpya kurekebisha soka la Tanzania. Haya, kuna kibonzo hapa cha Kanjunju, jamaa wameongozana. Sasa hii ndo sanjari sasa. Waandishi wengi wa habari tunachanganya sambamba na sanjari. Hawa jamaa sasa ndo wako sanjari, mmoja mbele mmoja nyuma. Haya, jamaa wa nyuma anamwambia mwenzake, kwa nini huamini kama dunia inazunguka? Jamaa anamjibu, kama kweli inazunguka, saa hizi na sisi tungekuwa tupo Ulaya. Haya, Jamhuri linaandika Tusishangilie tusichopanda. Hayo ni makavu live hayo. Haya, wafahamu wachezaji ghali duniani. Majira. TFF yamlilia Dyamwale, huyu ni rais wa shirikisho la mpira Tanzania. Wallace Karia ametuma salamu za rambirambi kutokana na kifo. Huyu alikuwa ni katibu mtendaji wa zamani wa kilichokuwa chama cha mpira cha soka Tanzania wakati huo, sasa FATI ambayo imegeuka kuwa TFF ni Chabanga Hassani Dyamwale. Madrid yaiadhibu Barcelona, Ronaldo apigwa umeme na huenda akakosa mechi 4 ama 8 kutokana na sheria za soka la Hispania. Ukimbuguzi ukimsukuma refa mechi 4 ama 8. Habari Leo, Kilomoni kumwaga mboga, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Serikali yatoa bilioni 1 uwanja wa Morocco, mayai amfagilia Karia. Haya, gazeti la Bingwa mahususi kwa michezo. Simba wasiposhtuka watalia. Haya, kuelekea ngao ya jamii ijue sababu inayowapa jeuri Yanga. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo inaandika usongo. Haya, eti Lukaku alitaka kutupia hat-trick. Haya, kuna nukuu hapa, nilitaka nifunge mabao matatu na hat-trick ingekuwa nzuri zaidi, alisema striker huyo. Haya, bao la mpa jeuri Naima da Costa, ujanja wote kwisha. Haya, tumalizie na kibonzo cha Mwagi tu hapa. Tangu mmefunga goli na kuona unalalalala tu kila dakika mpira, sasa nimetoa penalty na napiga mwenyewe ili ulale vizuri. Leo tunampiga refa live. Haya, bangi haijawahi kumwacha mtu salama. Huyu jamaa ni refa. Baada ya jamaa kufunga, golikipa, kwa wale tunaopenda soka ile, golikipa kila akipigwa mpira kalala. Kila akipigwa mpira kalala. Refa akaona wewe usinitanie wewe. Refa akaweka tuta na akamwambia napiga mwenyewe. Sasa jamaa anamwambia leo tunampiga refa live. Hayo ndo mambo ya sport, burudani katika michezo. Basi mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema.